Unapoamua kutafuta pesa ukiwa umetulia, basi ndo sehemu pekee ya kwenda www.sokabet.co.tz bwana, au sio? Nenda kafate pale pesa yako ambapo utakuwa umekaa unakuna kidevu na pesa inaweza ikaingia. Unategemea unataka wapi? Kama unataka uweke mkeka wako kwenye michezo, basi kuna kila aina ya michezo, kuna kasino pia na kuna Zeppelin, ule mchezo fulani hivi wa Maputo ambao unakuwa unakupa pesa muda wowote ambao unakuwa umehitaji. Kikubwa ni hii Sokabet. Usicheze mbali na kwenye bio yangu hapo kuna link pia unaweza ukajisajili na ukapata kila kitu kutoka Sokabet. Wananiita Wongli 640, jina pekee lenye herufi na namba. Na huu ni msimu mwingine tena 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 tena. Twenzetu afu tujue nini ambacho kinatokea. Mzee ni aje?
Makawa baba.
Shwari.
Uko poa?
Fresh, mambo unasemaje?
Poa.
Fresh na kwaje?
Wanakufahamu kama nani maeneo haya?
Yusufu Omar Athmani.
Wananifahamu kama Kishori.
Hapa Mwaso.
Lea.
Panaitwa Popo aka Mnyama Manyoya. Leo sina manyoya, niko kazini.
Unaifahamu Sokabet?
Naifahamu
Kabisa kabisa.
Ndio.
Ah, nimeisikia la naifahamu.
Kwa haraka haraka nakupa sekunde 5 niambie Sokabet ina herufi ngapi bro? Sekunde 5.
Sekunde 5.
Eh.
8.
Amekosa bana. Sokabet na eti Sokabet ile pale, mwambie jamaa ageuke usome. Soma hapa kifuani, na ngapi?
We missed one.
Umepunguza moja. Hebu niambie pale katika logo ya Sokabet kuna alama gani ambayo inaashiria taifa pale?
Ha?
Eh.
Bendera.
Ah, kingine?
Lugha, Sokabet, AmuaUshindiWako.
Aya, niambie katika michezo minne ambayo unaifahamu, mchezo gani ambao wewe kwako pendwa?
Crazy Time na Zeppelin.
Wewe ni shabiki wa timu gani hapa Bongo?
Mimi shabiki wa Mbeya City.
Mbeya City. Na Ulaya?
Ulaya Chelsea.
Mimi hapa shabiki wa Yanga.
Yanga Sports Club.
Ila sio kivile sana.
Hapa Simba hapa.
Hapa ndani Simba.
Ingawa sifuatilii sana ila Ulaya Liverpool.
Ulaya
Ndani niko Yanga, kwa nje Maniu.
Manchester United.
Yeah.
Aha, usajili wenu wa mwisho uliofanya Chelsea msimu huu hapa ni wa mchezaji gani?
Romelu Lukaku.
Alienda kwa dola shilingi ngapi kutoka timu gani?
Paundi milioni 100 kutoka Inter kuja Chelsea.
Unadhani mbadala wake uliodondoka pale Inter Milan ni nani? Naweza nikakupa t-shirt hapa ikawa zawadi yako. Mimi nataka uniambie mbadala wa Lukaku ambaye kaziba pengo Inter Milan.
Kwa kweli sijajua pengo limezibwa na nani. Ila
Kuna yote ambaye anafahamu hapa?
Sidhani kama anajua.
Msimu wa mwisho Yanga achukua ubingwa wa ligi, wewe ukumbuki kabisa?
Naweza nikakumbuka.
Hapo hapo sasa mimi nataka hapo hapo.
2017.
Eti kweli mjomba 2017 ndo Yanga mara mwisho?
2017.
Eti kweli 2017 ndo Yanga mara mwisho kuchukua kombe la ligi? Mbona nakukatia huyu akupendi?
Ngoja kwanza. Simba wamechukua msimu minne mfululizo. Sawa. Maana tulia, maana ukifanya kwamba 2017 mpaka 21, miaka mingapi hapo?
Minne.
Minne. Sasa kurudi nyuma si Yanga ndio wamechukua ubingwa? Sasa unauliza nini sasa?
Hivi jezi namba 7 kabla ya kuvaa Cavani alivaa nani hapa kati?
Kabla ya kuvaa Cavani hapo kati alivaa mwana mmoja anaitwa Memphis Depay. Memphis Depay.
Kabla ya Depay.
Kabla ya Depay alivaa mwana mmoja anaitwa Angel Di Maria.
Hamna bwana, mimi nataka uniambie sasa timu yako ya Mbeya City usajili wa msimu huu umefanya usajili gani?
Mbeya City? Amesajili wachezaji wengi sana ila bado hajatoa release letter ya wachezaji ambao watu wamesajili.
Nataka nijue Fernando Torres anaondoka Liverpool anavaa jezi namba ngapi mgongoni?
Namba 9.
Una uhakika bro?
Yeah.
Na alipoenda alivaa namba ngapi?
Alikwenda? Alienda Chelsea. Chelsea nadhani namba 9 hiyo hiyo.
Eti kweli jamani, yuko wapi yule shabiki wa Chelsea kanikimbia? Mimi nataka nipate uhakika. Yule pale ndani, yule pale. Oa mzee. Eti Fernando Torres alipewa jezi namba ngapi Chelsea alivyoingia? Mbona mnamtetea? Afu wewe mimi nakutaka unanikimbia. Sasa mimi nataka wewe kama mdau wa soka, nataka uniambie kuhusiana na swala zima linaloendelea sasa hivi. Hivi wewe kama Mtanzania unajisikiaje kuona habari za trending za usajili ni watu wanaotoka mataifa ya nje si ndani? Hapo unaliongeleaje hili swala?
Kwa kweli vilabu vyetu vimejitahidi sana. Kwa sababu tumeona ushindani mkubwa, majembe yanaingia. Kwa kikubwa ligi yetu imekuwa sana.
Unadhani kwa Watanzania wanafaidika nini kitu, wakati tukiangalia asilimia kubwa ya watu ambao wanaondoka kwa pesa kubwa na wanaoingia ni mataifa mengine tofauti na hapa Tanzania, lakini ni vilabu vya Tanzania ndo vinatengeneza hii thamani za wachezaji tofauti na Watanzania waliopo ndani. Hii unaliongeleaje wewe kama Mtanzania na wachezaji wa Tanzania, au unawaambia nini wachezaji wa Tanzania?
Naambia wajitume, kikubwa ni kujituma, kwa sababu wachezaji wenzetu wa kigeni wakija hapa wanajituma, hawana uzembe. Sisi hapa tuna hali ya mazoea ile kwamba umefanya mazoezi tu hivyo na urudi nyumbani, lakini wenzetu wakija huku wanapambana, wanajua kwamba nimekuja kucheza mpira, tofauti na hapa.
Kwa sababu wana trendi, kwa sababu tunaenda kwenye michuano ya kimataifa, kwa sababu tunataka watu wa wachezaji ambao wana vipaji halisi, wanajituma, nguvu, wanajua wamekuja kutafuta maisha, si ndio? Sisi ndio tunawataka ili na sisi tusogee mbele kimataifa kidogo. Tunaona kidogo hapa tulikuwa tumeyumba, tunachukua wachezaji wale wa mataifa tofauti tofauti, Kongo, Rwanda, Burundi, tupate ile combination moja ambayo tuna sisi tutafika sehemu.
Unaamini katika wachezaji wa nje ndo wanaopushi soka la ligi la ndani?
Kwa sasa hivi kwa 90% naweza nikasema hivyo.
Kwa tunawaambia nini wachezaji wa ndani?
Kwa wachezaji wa ndani tunasema wajitahidi sana, wapambane, waonyeshe ule ubora wao. Yaani tuwaone kwenye kile kiwango, kwenye ile picha juu. Yaani tufikie hatua sasa tunahitaji wachezaji wetu wa ndani, sio wa nje tena.
Katika usajili wa wachezaji wa nje kuwepo na sheria kwamba wachezaji wa nje wanatakiwa wawe wafike kama watano au wanne mwisho. Kwa sababu kuja kuangalia hata kutafuta timu ya taifa inakuwa shida. Umeona? Sasa usajili kwa mfano kama Yanga, kwa tetesi, kama Yanga yasikia ameshasajili wachezaji wa nje karibia 7. Maana wasajili wa ndani wako wanne tu. Maana jumla 11. Kwa hiyo kunatakiwa kanuni itungwe au sheria itungwe. Angalau kuwepo na wachezaji wa kimataifa wao wamefikia kiwango cha chini zaidi, sio kiwango cha juu. Usajili ni mkubwa sana.
Kwamba tutoe nafasi sana kwa watu ambao wapo ndani ili mradi kesho na kesho kutwa kwenye madirisha kama hivi ya mamilioni kadhaa wao wanatoka watu wa Tanzania pia.
Toa nafasi wazawa. Wa Tanzania ndio. Maana hata ukikuta kwamba timu ya taifa inakuwa inafanya vizuri. Umeona?
Bwana, kwa ndani naona wachezaji wetu wamekubali, yani wamekubali wenyewe kubweteka, yani kukaa nyumbani. Wanakubali kukaa nyumbani. Unajua, unaona kuna mtu anatoka nje, afu anakuja ndani. Akija hapa anatolewa haraka kama Chama kakaa misimu mitatu. Morrison nani Konde Boy kakaa naye misimu naona ni miwili tu. Hajamaliza vizuri tunapoangalia kwa sasa hivi. Tayari watu washapata hela na hapo Simba kashanyakua hela nyingi tu. Kwanza usajili wa Simba kwa sasa hivi kwanza wanapongeza, hauko papala papala kama ndugu zetu wa Vidimbwi FC.
Mbona inaonekana kama ni vita hivi?
Sio vita. Wacha wasajili. Ila tunakwambieje, yache nyeshe alafu unaona tunapovuja.
Sasa sitaki kupaswala sana, na unawaambia nini kuelekea mechi inayokuja Yanga wa Hisani?
Babu wategemee kufa kama kawaida kama walivyokufa Kigoma. Yaani hiyo ni fulu ngwamba.
Hapa za rangi gani kwako ni pendwa?
Njano, njano, njano.
Ah, ya utopolo. Mimi nataka nimpe nyekundu. Ah bwana, acheni fitna bwana. Mimi nampa njano kuashiria Yanga. Sasa na kwa kuwa ni mzalendo mimi nampa na ribbon ya mkononi ya rangi ya njano, au sio?
Umeona bwana? Umeona? Yaani hiyo sasa hapa. Yaani hapo ushanipa ushindi tayari hapo. Ushanipa ushindi tayari hapo.
Ushindi, au sio? Kwa hiyo unawaambia nini washabiki wapinzani wako msimu huu?
Msimu huu wapinzani wao wakae tu kwa ajili ya kuishangilia Yanga tu, sio Simba tena. Umeona? Kwa
Ulisema rangi gani kwako ni pendwa? Nyeusi. Ah, basi yengua hapa begani mzee. Mwisho jezi yako hii hapa. Rangi gani kwako pendwa? Au tumpe gani?
Ni nyeusi.
Tumpe hivi, tumpe.
Ni nyeusi, kama una nyekundu ya Simba nipe.
Kuna wadau.
Kama una nyekundu nipe.
Tumpe hivi. Ya njano.
Njano sitaki. Bora nipate nyeusi.
Basi ngoja nianze kumpa ribbon. Bwana, chukua ribbon nyekundu. Wewe si shabiki wa Simba.
Yes.
Ya, hiyo ni ribbon ya SokaBet. Aha. Ehe, lakini sio mbaya bwana, sina namna. Ngoja nimpe t-shirt ya maana yeye ndo mdau wangu wa mwisho jioni ya leo kupiga naye story, na kikubwa ambacho tunakifanya sisi mtaani ni kujua watu wanafahamu vipi kuhusiana na michezo, wana mwitikio upi kutokana na michezo na sajili ambazo zinaendelea Bongo, ni vipi na vipi na vipi. Lakini kikubwa usisahau kwamba hii ni SokaBet na mimi ni Wongli 640, jina pekee lenye herufi na namba. Hapo kwenye bio yangu kuna link ambayo unaweza ukajisajili na kwenda kubeti moja kwa moja na SokaBet. Pale ambapo utakuwa unahitaji pesa ukiwa umekaa, basi SokaBet ndio sehemu sahihi ya wewe kupata pesa yako.